Hawa ndio Ramadhani Brothers wenye miaka 26 na 36 ambao wamejitangaza duniani kwa kufanya maonyesho ya sarakasi yaliyowawezesha kushiriki fainali 10 kubwa duniani kwa nyakati tofauti. Hatimaye nyota yao imeng'ara nchini Marekani kwenye shindano hili la kimataifa ambalo wadau wanasema lina mvuto wa aina yake kutokana na namna linavyofuatiliwa na watu wengi duniani.
Hii AGT katika hizo universe zote za mashindano haya ya Got Talent, ile la Marekani ndo kubwa zaidi, sababu unajua Marekani ni nchi kubwa na linaangaliwa zaidi. Kwa hiyo wao kuweza kushinda maana yake ni kwamba sasa hivi dunia nzima inawafahamu. Ni opportunity kubwa sana kwao kuweza kupata ile pesa ambao wameshinda ni kidogo sana na ukilinganisha wanazokwenda kuzitengeneza, lakini sasa kubwa zaidi wameitangaza Tanzania. Shindano kubwa kama America's Got Talent, Mtanzania ambaye ameishi hapa hapa, sio kwamba yule ambaye alizaliwaga huko na asili tu ya Tanzania, ni kwamba tumesota naye hapa, kapambana akitoka hapa hapa, anajielewa, kaenda kushinda, akiendelea kuwa anaishi huku. Hii ni kitu cha kwanza kutokea.
Ni kutokana na ushindi huo, pongezi zimemiminika kwa wingi kwa Ramadhani Brothers, zikiwemo zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan akiwatia moyo vijana hao katika safari yao anayosema imejengwa kwa juhudi, nidhamu, kujituma na kujiamini mpaka kuyafikia mafanikio waliyoyapata. Zaidi ya hayo, Rais Samia amesema Ramadhani Brothers wanaitangaza vyema Tanzania na kuweka mfano bora kwa wengine. Pongezi nyingine ni za Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro.
Ramadhani Brothers ni vijana wa Kitanzania, vijana mashujaa, vijana ambao wamejitoa mwanga katika kupambania taifa lao, lakini kupambania mafanikio yao pia binafsi. Sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaungana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwapongeza vijana hawa kwa ushindi mkubwa ambao wamejipatia wao na nchi nzima kwa ujumla. Hongera sana Ramadhani Brothers. Lakini pia nimetoa maelekezo kwa Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba aandae mapokezi stahiki kwa mashujaa wetu hawa ambao wameletea nchi yetu sifa kubwa zaidi.
Nalo Baraza la Sanaa Tanzania katika mwendelezo wa pongezi hizo limesema ushindi huo umeiletea sifa nchi. Hongera na kila la heri Ramadhani Brothers katika mashindano mbalimbali wanayoendelea kushiriki duniani. Sheila Mkumba, Azam News.